Yes, mambo vipi? By the name I'm Lil Drizz na leo nakuletea exclusive new ambayo inahusu ile nyimbo ya bwana mkubwa Rayvanny kufungiwa nyimbo ya Tetema. Ime been copyright katika mtandao wa YouTube ambayo ni ngoma alimshirikisha Diamond Platnumz mwaka 2019, kwa mpaka sasa takriban ni miaka kama 4. Na ile ngoma ikumbuke tu kwamba ili be produced by S2Kizzy. S2Kizzy ndo alisimamia mchongo mzima wa ile ngoma ambayo ni original, na hivi soon Tetema remix ilitoka pia vile vile S2Kizzy alishiriki katika kutengeneza remix hiyo. Sasa breaking news ni kwamba pale katika ile copyright pale YouTube imeandikwa "this song copyright by Salmin Kasim", na kitu kikubwa ambacho unachoenda kukijua sasa hivi kwamba Salmin Kasim ni S2Kizzy mwenyewe. Salmin Kasim ni majina ya NIDA ya S2Kizzy, yani majina halisi ya producer huyo au mwandaji wa muziki S2Kizzy ndo ameifunga nyimbo ya Tetema kwa madai ya kuwa kwamba ngoma hiyo yeye hakumaliziwa malipo yake, yani wakati anatengeneza ile Tetema original hakumaliziwa pesa yake. So inasemekana kwamba alilipwa pesa nusu, hiyo nyingine mpaka leo hii hajamaliziwa. Na hiyo imetokea tu baada ya Rayvanny kutoka katika lebo ya WCB kwenda kujitegemea, na ndo zimeanza kutokea hizi sasa vurumai kwamba amefungiwa hiyo ngoma au S2Kizzy ameifunga hiyo ngoma katika mtandao wa YouTube ambayo ni video, kwamba hakulipwa pesa yake, hakumaliziwa pesa yake. So naikumbuka tu kwamba remix alitengeneza yeye mwenyewe S2Kizzy. Katika upande wa recorded by Rayvanny, yeye ndo alisimamia mchongo mzima wa beat na kuhakikisha kwamba remix ya Tetema inamalizika. So we never know kwamba ataweza kufunga na hii remix ambayo Rayvanny amemshirikisha Maruma au vipi. So hiyo ndo breaking news ambayo nimekuletea, na pia mimi kama mimi nakuhakikishia au Tupo Media tunakuhakikishia kwamba tutamtafuta S2Kizzy na kupiga naye story kwamba atueleze, je, hili jambo limekaaje kaje, je, kuna ukweli wowote ndani yake au ni namna gani? So ulikuwa na mimi Lil Drizz, endelea kupata updates katika channel yetu ya Tupo Media. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia za entertainment na zile ambazo ni official, au sio? Thank you for your time. Ciao.